Giogio la Uswazi.
Leo tuko hapa na haya ndio yetu ambayo yanaendelea. Kama unavyoona ni bonge moja la vibe, ambapo hapa ilikuwa inachezwa ligi ya Rede, na unavyoona hawa ni baadhi tu ya mashabiki ambao wametokea. Leo ilikuwa inacheza kipute kwa Mtogole pamoja na Mabibo. Bwana Ankali, kama unavyoona mbilinge mbilinge ni nyingi sana huku kwetu. Sisi huaga tunathamini sana michezo, na leo ilikuwa unachezeka mchezo wa rede hapa na walikuwa wanacheza Bondeni pamoja na Mabibo. Bwana, mambo vipi?
Poa, nzima kabisa.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Maurice Nestori.
Leo kumetokea tafarani hapa na inasemekana kwamba nyinyi mmeweza, yani kama mmefungwa fulani, lakini bado refa akawabeba. Unalizungumzia vipi hili?
Hapana, refa hajabeba mtu yoyote, kila mmoja alitumia nguvu na kupambana. Kwa sababu uzuri wa mpira huu ni kwamba maliza watu wote kubabuliwa inakuwa goli. Kwa hiyo sasa hapo refa la kubebaje? Ni kwamba utakuwa umebabuliwa alafu atasema hujababuliwa? Sio kweli, refa hajabeba. Yes.
Una lipi la kuambia hao ambao wanasema kwamba nyinyi mmeweza kubebwa kwa namna moja ama nyingine?
Ninachowaambia wazidishe tu mazoezi kwa sababu asilimia kubwa wao wamekodisha wachezaji. Lakini sisi ni Mabibo yenyewe kabisa na ni timu ya kata.
Okay.
Lakini wao wametoa wachezaji Mbagala, ina maana moja kwa moja wanatuandafia na hawatuwezi. Wakija wao kama wao hawatuwezi mia ya mia, na wanatujua kwamba hawatuwezi.
Hatunaga umbambamba.
Unasema?
Hatunaga umbambamba wala ugegeai.
Kweli?
Ukija kwa kuruka tunaruka nayo, ukija kwa kusota tunasota nayo chini ya mchanga.
Watu wanasema mnaroga sana.
Ai, uchawi wameanzia hao babu we.
Watu wanaroga hadi mdako watu wanaroga.
Uchawi uchawi zindiko la kila mmoja.
Kweli?
Wewe unazungumzia swala la kuloga. Kuloga kawaida, mimi hapa nimeloga vile vile.
Kweli?
Ushaelewa? Na wangekuwa wanajifanya wao wachawi sawa, si uwanjani wa kwao, wote si wao. Wangeleta hadi mganga wao atambaye hapa. Nakwambia hivi, na safari ya pili wasije wakajisumu, hawatoki. Yaani hata wabinuke uchi pale hawatoki.
Bwana, nipo na captain wa timu. Captain, una lipi la kutuaminisha sisi mashabiki zenu ambao tunaishabikia hii timu?
Yaani nakwambia hivi, sisi kama sisi tumecheza Mabibo watupu. Wao kama wao wameenda kuchukua sio Mbagala, sio wameenda kuchukua wapi? Wameenda kuchukua watu kibao. Sisi tunacheza wenyewe, tunajiamini. Na wangekuwa wanajimudu sana wasingechukua watu wa huko, wamechukua watu wa huko wapi sijui Mbagala.
Kweli?
Sasa nawaambia hivi, safari ya pili tukirudiana sisi na wao hawachomoki. Leo Yesu amenifanya watu wamenimudu mimi, sijui wameniroga, sio wamefanyaje, warudie tena.
Nini kinakuaminisha kusema kwamba awamu ya pili ya mabwana hawachomoki? Kwa sababu gani?
Tunaamini uwezo wetu tunaamini. Wao wanawategemea wao hawatakuwepo, na wajua wote watakuwa kwa kazini wale, hawatoki.
Ehe, la kumalizia udugu wangu.
Nimalizie sinaga baya, maana mwenyewe pombe hatari kama nimekula miguu ya kuku kwenye ndimu.
Ehe.
Unanipata.
Umedabuka udugu wangu.
Sina baya kama unavyoniona.
Mama mlezi wa timu, mama, una lipi la kutuambia? Maana leo nasikia timu yako kama imebebwa.
Timu yangu haijabebwa. Kwanza naomba niongee kwa sababu sina baya. Mwana wa Mpanda aka Mrs. Nanga, mke wa mzee.
Moja kwa MC wake.
Mke wa mzee ambaye anarekebisha tabia kwa wale maji, hasa wanaume wajeuri. Ana nyungu ya mawe, ana nyungu ya nyanjiwa, ushawahi kuiona?
Sijawahi kuiona.
Hadi nyungu ya damu ya yule ndege ambaye watu wanasema akilia tu anaitwa bundi, watu wamekufa. Hiyo utajua wewe. Sawa, yani ana baya. Huyo ndio mume wangu, ndio misezi wangu.
Una adui.
Mimi sina adui, wote marafiki zangu. Sawa, wadogo wakubwa, rika zote kwangu mimi topu. Sawa. Yani Mabibo Queens ni timu ambayo inajiamini kwa sababu haitegemei ndumba. Sawa, inafanya mazoezi asubuhi, mchana na jioni. Inafanya mazoezi muda wowote na haibadilishi wachezaji, hainunui wachezaji. Yaani hizo ni timu za Mabibo ziko mbili ambazo zinajitegemea. Tunajiita timu ya kata na timu ya tawi. Sawa. Kwa hiyo ukileta mchezo wanakata, wanafunua, wanamaliza kazi.
Wewe mama mlezi.
Yaani hao, mimi ndio mama mlezi. Kwa hiyo ukicheza na Mabibo ujipange, usije na uchawi, kafanye mazoezi.
Wakafanye ndio, yani ndio siri ya mafanikio.
Mazoezi. Yaani ndio siri ya mafanikio ya Mabibo. Fanya mazoezi. Ayo.
Wamejinadi kule, wanasema awamu ya pili hamwezi kuchomoka kabisa.
Ila haiwezekani, sisi tunajiamini kwa sababu mpira tunao, tunaweza, tunajiweza. Yaani hawathubutu kwa lolote lile. Hawathubutu kwa lolote.
Wape neno, wape neno.
Neno ninalowaambia, wasubiri Mabibo tunavyoondoka huku tunabinuka judo kwa ajili ya ushindi hiyo siku. Yaani tunaondoka tunabinuka judo. Yaani mpaka mimi mama mlezi siku hiyo naondoka na binuka judo. Umeniona unene huu?
Nakuona.
Kwa kibonge mwepesi siku hiyo.
Usiniambie.
Yaani wajiandae.
Timu yako iko vizuri.
Wajiandae. Yaani tunashinda kwa sababu tuko vizuri kwa mazoezi. Hayo mengine yanakuja baadaye. Umenielewa eh? Hayo mengine yanakuja baadaye. Au nikuonyeshe hapa?
Nionyeshe.
Nitakuonyesha.
Mama mlezi anataka kuonesha.
Umenielewa? Yaani haya yanakuja baadaye. Hayo mambo mengine tu yanakuja baadaye. Cha kwanza mazoezi. Kwa sababu ukitaka kujua Simba walishinda sana kwa sababu waliweka wachezaji na mazoezi yalikuwa oya oya. Na vile vile pesa, Mabibo pesa tunayo kwa sababu ni timu ambayo imewekezwa na wakubwa wanaojielewa. Sio vitu vya kuokota chaka, unaokota kwa Mtogole, unaokota sijui Tandale nini, sijui nini. Hapana.
Sio kweli.
Hapana, hatuendi hivyo. Hatuendi hivyo.
Mko vizuri.
Timu yetu ina wachezaji, inajulikana mpaka Kinondoni, sijui hadi wilayani huko kote huko. Tunajulikana. Usichezee muziki.
Ushindi tunaubeba mlezi.
Yaani nimekwambia tunaubeba na siku ya nabinuka.
Yaani sikio naruka judo.
Hili dogo hili.
Hili dogo.
Hili dogo hili.
Anaitwa mama mlezi. Unasema kwamba tuna uhakika 100% ushindi.
Tunaondoka na ushindi. Mimi nimekuambia kwa sababu naijua Mabibo yangu iko na mazoezi na iko vizuri na inajitambua.
Wao wenyewe wanaielewa. Wanaielewa Mabibo jinsi gani.
Una lipi la kuambia wapinzani wengine ambao wanataka kushindana na nyinyi?
Yaani Wapinzani wakae mkao wa kuliwa.
Mkao wa kuliwa. Sikia heka heka za mtaani ndo hizi, huku ndo kwetu na sisi ndo wana michezo, na huku kwetu bwana, ukiona hilo ndo balaa ambalo linaloendelea hivi sasa. Au ni timu ya Bondeni ambayo inatokea kwa Mtogole, wanasema haiwezekani. Kwa nini Mabibo wabebwe? Kwa nini Mabibo wachukue ushindi akati hapa Lede inachezwa nyumbani kwao? Tunaenda upande wa pili kwenda kuwasikiliza ndugu zetu wa Mabibo wa kutokea Tandale. Hao ndo watu wa Tandale. Wanaonesha makasiriko, wanasema hatukubali.
Baba Mungu mpira, lakini wao wanaloga.
Wanaloga. Sifa ya uchawi
kwenye mpira wanaloga. Sisi tunaomba Mungu na Mungu tumetoka ngoma
Tumetoka kweli
ngoma moja kwetu, ushindi wa kwetu, ukuu wa kwetu, ushindi.
ushindi wa Mabibo wanasema hamwezi kutoboa raundi ya pili.
Hakuna, tunatoboa. Mbona wamekataa kucheza? Mbona wamekataa kucheza? Kama wao wanatuweza, mbona wametoka uwanjani?
Yeye ameanzisha fujo.
Hakuna mtu ameanzisha fujo, ndio ameanzisha fujo. Lakini Mabibo hatuwezi.
Kweli.
Wewe tatizo siku zote ukiomba Mungu na kumtegemea mchawi tofauti.
Kweli.
Mchawi wao leo kabuma.
Mchawi wao
kabuma. Refa anunuliwe hata siku moja.
Unalipi la kuambia tu Mabibo? Unalipi la kuambia tu Mabibo?
Wapumbavu afu ana akili, refa anunuliwe.
Wajipange. Wakajipange, yani kiufupi. Wangepona majabu wangechota mchanga uwanjani.
Ucha hatuwezi.
Wangechota nani mchanga uwanjani?
Hatuwezi.
Wamechota uwanja mchanga uwanjani.
Mchanga uwanjani na sisi tukarushia chupa wajaze. Hata yani
Awamu ya pili mnawaambiaje Mabibo?
Wajipange. Yani
Wajipange kweli kweli.
Wajipange
Wajipange hasa, lakini timu hii hatuwezi. Hata kiliucha hatuwezi.
Bwana, hao ndo mashabiki wa Bondeni FC.
Mganga wao.
Wenyewe wanasema kwamba wajipange.
Ilizi. Hao kuja na miilizi. Sisi hatuna ilizi zikwapi?
Watu hawana
Sisi hatutaki. Sisi tunajiamini. Huko hawapendi Bondeni tushinde. Umesikia baadhi ya viongozi wa huku hawapendi Bondeni tuchukue kombe.
Kwa nini?
Kwa uwezo wa Mungu kombe tunalichukua.
Kwa nini wao viongozi wa huku
Hivi? Yaani wanaloza hivi, hawapendi Bondeni tuchukue kombe.
Wanaloza kwa nini?
Wanaloza kwa nini? Kwa uwezo wa Mungu kombe tunachukua.
Na mnalibeba.
Kama kawaida.
Piga kelele kwa Bondeni yake. Bwana, ni baadhi tu ya mashabiki kutoka hapa Bondeni kama ulivyoona, wanasema kwamba awamu hii Hawawezi kabisa. Awamu inayokuja Mabibo hawataweza kutoboa kwa sababu wao wanatumia uchawi na wao wanajiamini kwamba hawatumii ndumba ila wanatumia mazoezi. Nani ni mkweli? Basi endelea kubaki nasi. Mimi ni Mswahili tu, kazi yangu ni kuwasilisha yale ambayo yanatokea huku kwetu. Huku ndo kwetu na michezo sisi huweka kipaumbele, lakini haya ndo yanaendelea kwenye michezo yetu. Niko na kiongozi wa Mabibo na hapa ataweza kuzungumza ilikuwaje leo. Tafarani imekuwa ni kubwa sana hapa. Kiongozi, kwanza habari yako?
Salama tu.
Mzima?
Mzima, namshukuru Mungu.
Unafahamika kama bwana nani?
Naitwa Sule, katibu wa hamasa na chipukizi kata ya Mabibo.
Ndiyo, katibu.
Ndio.
Naona leo bwana timu yako iliweza kucheza na Mabibo na Bondeni. Lakini pia tumeona ni mchezo ambao umekuwa na vuta ni kuvute. Lako ni lipi?
Labda mchezo ni attention kwa sababu Bondeni walikuwa wamejiandaa na sisi tulikuwa tumejiandaa. Lakini matokeo yalivyokuwa ikaonekana ni mchezo ambao ulisababishwa na fujo sana za kutoka nje ya uwanja, lakini sisi tulijipanga na tulikuwa tunapata matokeo. Na hii mechi kwa sababu Bondeni na Mabibo ni dabi ilikuwa ya Ubungo na Kinondoni. Kwa ndio maana changamoto ilikuwa iko kubwa sana.
Okay. Lakini pia timu yako imeweza kupewa tuhuma za uchawi, mmeambiwa mlichota mchanga uwanjani. Yana ukweli gani haya?
Hizi ni imani, hizi ni imani, watu wanaweza kumwaga maji kwa ajili ya kuwatoa watu mchezoni, lakini usiamini sana uchawi, unatakiwa uandae timu. Unapokuwa una timu bora ndio unaweza ukapata matokeo. Kwa sababu Sumbawanga kwenyewe uchawi upo, lakini hakuna timu iliyokuwa ligi kuu. Kwa hiyo uchawi sio kuamini sana.
Sasa tunarudiana nao Bondeni raundi ya pili. Una lipi la kuambia wapinzani wako, sababu raundi hii kidogo imekuwa navuta nikuvute kubwa?
Sawa, mimi nawaambia tu Bondeni wajiandae kwa sababu si Mabibo hatunaga jambo dogo. Kwa hiyo wajiandae. Leo sisi tuliwadharau ndio maana tukasababisha mechi hiyo ngumu. Lakini mechi ijayo nadhani kitakachotokea wao watakiona, kwa sababu sisi lengo la mashindano haya sisi tunautaka ubingwa. Kwa hiyo yote alikuwa yuko mbele yetu sisi tunaruka naye.
Nataka ubingwa. Ubingwa tunachukua kweli kabisa.
Ubingwa sisi tunachukua. Hakuna tunayemhofia kabisa.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana. Bado tuko hapa na tunaendelea kuzungumza na baadhi ya watu ama viongozi ambao wamekuwa wakilisimamia hili jambo kwa namna moja ama nyingine. Niko na ndugu yangu kutoka katika chama tawala, Chama cha Mapinduzi, CCM. Bwana, mambo vipi?
Safi brother.
CCM oye!
Oe, kiendelee.
Kazi. Bwana, una lipi la kutuambia? Tumeona leo ni moja ya dabi ambayo imekuwa inavuta ni kuvute sana. Kwako unalitazama vipi hili na una lipi la kutuambia?
Kimsingi mimi niseme tu hii mechi kweli kama alivyosema ni dabi, kwa sababu ilikuwa inakutanisha timu ya Mabibo kutokea wilaya ya Ubungo, lakini pia na timu ya Bondeni ambayo inatokea wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo kwenye mambo sisi ya kichama tunasema hii ni dabi kwa sababu unakutanisha majimbo mawili tofauti. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mzuri kama ulivyokuwa umeona, lakini pia kulikuwa na ile hali sio ndani tu ya mchezo, hata nje ya mchezo kulichangamka sana. Kwa hiyo niseme mechi ilikuwa ni ya moto na kuna mechi ya marudio. Kwa hiyo sisi tunaomba tuwaombe mashabiki wetu wa Bondeni wawe watulivu, kwa sababu mchezo ni wetu. Hata jinsi ambavyo tulivyokuwa tumemaliza mchezo pale, dakika zimeisha, sisi tulikuwa na wachezaji wengi kuliko wa Mabibo. Kwa hiyo tulikuwa tuna advantage kubwa ya kupata matokeo. Mimi wito wangu ni kwamba wadau kama hivi media wajitokeze kwa wingi, kwa sababu kwenye mchezo wa Rede kuna mengi yanapatikana, kwa sababu umekaa kwa mchezo wa kiaina kama ni wakina wanawake, lakini ukiangalia kwa makini unavutia na mashabiki wengi. Na niseme tu mechi inayokuja itakuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu leo hii tumetoka sare. Ina maana mechi inayokuja kila mtu atajipanga zaidi, na kwa idadi ya wachezaji itakuwa inapungua, sio 10, baada ya 10 ni 6. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, itakuwa na mvutano. Kila timu naamini itajipanga vizuri. Kikubwa mimi naomba mashabiki wangu wasiwe na wasiwasi, ushindi ni wetu, tunaingia fainali na kombe ni la kwetu.
Bondeni bwana, leo wameonekana ni watu ambao wamekuwa na munkali sana na ikafikia hatua mpaka kurusha mawe. Una lipi la kuwashauri baadhi ya mashabiki wa Bondeni pamoja na wachezaji pia?
Ushauri wangu ni kwamba viongozi, ningeomba kwamba mashabiki, kwa sababu unajua mchezo wote ambao unakuwa uko serious unateka hisia. Kwa hiyo hicho ulichokiona leo ni kwamba kwanza katika mashindano haya timu ambayo ina mashabiki wengi ni timu ya Bondeni.
Timu yenye mashabiki wengi
Ni timu ya Bondeni bila kuondoa ubishi. Na hichi tulichokiona leo kwanza yetu hatukutegemea, kwa sababu tunaonaga ni wanyonge, lakini leo nao wamekuja kwa hali ya mshamsha. Basi vibe hilo litakalokuja, I say sitasimulia, nadhani utakuwa wewe mwenyewe shahidi kabisa.
kabisa. Na una uhakika kwamba kombe utalibeba?
100% timu ambayo ina mashabiki wengi, timu ambayo ina nguvu, ina wadau wengi, Ni timu yangu mimi ya Bondeni. Kwa hiyo tunachokisema tukibahatisha.
Bwana, mnashukuru sana. Unasema unaitwa bwana nani?
Mimi naitwa Bwana Ramadhani, katibu wa vijana eneo hili.
Ramadhani. Bwana, mimi nashukuru sana bwana katibu na nikutakia siku njema.
Nashukuru sana kwako pia.
Bwana, nilikuwa anazungumza na katibu na kama ulivyomsikia yeye pia anatokea timu ya Bondeni, lakini pia ni katibu wa vijana wa eneo hili. Tupo Tandale, huku sisi ndo kwetu ambapo Waswahili hutokea, na hii kwetu michezo sisi ni kama burudani. Niko mimi Mswahili, Mswazi, mwasilishaji tu kutokea huku kwetu. Niko na director Nasi nyuma ya kamera. Tukisema Rede oye, mnasema oye! Rede oye!
Gio Gio la Uswazi.